Si sister ya Otuoma alionyesha.
Kusema sister ya Otuoma alionyesha mama yake.
Oh, mi nilikuwa nafikiri alileta mama yake kwa kamera, mi sikuwa nafikiri alisikiza.
Polepole vile inafaa kukua. Mimi sina time ya kupiga kelele na kuruka. Siruki juu mboro ijanishtua. Mi naelewa kwa nini unarukanga kwa live zako, because it's the first time you are experiencing mboro, a real one. Juu ulikuwa umeishi na cabbage, ulikuwa umeishi na popo kwa nyumba, pumpkin. So ulitusi bwanangu takataka. Wewe ulikuwa na takataka akiwa mzima na akakuwa takataka hadi ile siku aliingia kwa kaburi. Juu takataka wake ilikuwa ile wakati unatombwa mbele ya bwana yako. So wewe ulikuwa na takataka, si mimi. So wewe uliita wangu takataka, wako ni pumpkin. Sawa?
We guys, kuna hii vita imekuwa ya Diana Rose na Rachel Otuoma. So jana Diana Rose alikusanya wana TikTok na wakaprepare mazishi ya Ezekiel Otuoma. Na kwa hiyo mazishi, watu wangu, let me tell you, yani walikuwa wanalia kama ni mazishi ya ukweli. And guys, it's very very sad cause imagine Ezekiel alikufa akazikwa, saizi it's like ni 2 months ama ni 3 kutoka sasa azikwe. Hata kwetu tunasemanga shingo bado haijakatika, Lakini Diana Rose anafungua live cause wamekosana na Rachel Otuoma. Anamtukana Otuoma, anasema ati Otuoma ati cause alikuwa takataka, sijui alikuwa cabbage, ati ashikwe upside down. Yani picha yake iwekwe kama imeangalia upside down. Alafu akasema kuwa Otuoma ati au wenye walikuwa nao pale kwa live ati waangalie kama Otuoma yuko na pampa asiwarushie mafi. Alafu tena akaongezea akasema ati ebu mwekeni nini towel hapo kabla atupake mate huku. So guys, mimi yani nimeona hiyo vita, I'm like guy, si hata heri Rachel angenyamaza. Rachel heri ungenyamaza. Yani umefanya bwana yako atukanwe hivi. Na venye Otuoma alikuwa mtu mwenye alikuwa na heshima zake. Venye Otuoma alikuwa mtu mwenye hana ubaya na mtu. Venye Otuoma alikuwa respected na watu. Rachel, yani umemfanya Otuoma a go through this kama ako kwa kaburi. For sure. Rachel hakufanya vizuri. Guys, you know what? Rachel alikosea sana. The moment yenye alirudi kwa mtandao haraka haraka, hata kama bwanake hajamaliza, imagine hata hakugoja hata bwanake amalize hata one week kutoka wa muziki. Akishamaliza tu hivi siku mbili, alikuwa ashaanza kupost akionyesha watu sijui anaenda kukula samaki, sijui anaenda kukula ice cream, Sijui anaingia live, anaambia watu sijui tunaenda wapi kwa beach. And let me tell you guys, unajua this social media, never forget, okay? Sometimes it's good even hata kama uko na stress na uko na depression na unafikiria maybe mahali fulani ndio unaweza healia, sometimes it's good unakaa chini unajifikiria. Cause kama Rachel angekaa chini ajifikirie, hangerudi kwa mtandao haraka hivyo, angekaa chini amourn bwanake. And guys, mimi nilikuwa nakaa nafikiria, okay, kuna hao watu wenye wao umourn watu wao wakikufa, unaona hao watu wanavaa maguo kama nyeusi for like 40 days. Alafu kuna wengine like, oh, yani wanakuanga na ile time ya kulia kama mwezi mmoja, wale watu tu wamekaa. Sasa najiuliza, Rachel bwanake amekufa, ndio huyu saa hizi Rachel anatukanana venye vyote anataka kwa mtandao. But sasa pale alikosea ni kumtukana one and the only, hey, one and only Diana Rose. Na ujue Rachel Otuoma sasa si ile kutukanana tu ile ya kawaida, yani matusi baya baya, matusi inaleta mpaka familia. Si hata juzi tu Rachel alikuwa anatukanana na Sidi, angemnyamazia. Unaona, mwisho mwishowe after Rachel kutukanwa sana na Sidi, ilibidi amuombe msamaha. Venye Sidi alimtukana, akamwanika venye bwanake alijikunia, venye Sidi alikuwa anasikia kutapika and whatever. So Rachel akaona hapana, Sidi amenitukana sana, amenidhalilisha tena sana, Na nisipo apologize kwake, hii vita itaishi milele. Alibidi apologize. Saa hizi namuona tu akiapologize, na kama hata apologize kwa Diana Rose, she will never heal from this. Guys, imagine unasikia Diana Rose anamwambia ataenda amfukue bwanake kwa kaburi. Otuoma sasa amfukue kwa kaburi, alafu amchukue ampeleke kama hana nguo, moja kwa moja amwekelee kwa nyumba huko nyumbani juu kwa mama Rachel. Yani ati anamwambia bwanako ako kwa kaburi bado ananuka. Yani mambo zingine yenye hata nikitaja nasikia vibaya. Yani matusi kutoka kwa Diana Rose. Lakini mimi I blame Rachel. Na kwa nini na blame Rachel? Ange take time. Sometimes si lazima kila kitu yenye unaambiwa na watu una respond. Sometimes ni poa unanyamazia. Especially mtu kama nani Rachel Otuoma ameona venye watu wamemshikilia. Alafu sasa anakuja kujibizana na mjinga. Watu wanajaribu kumwambia mpaka huo Banse, her best friend. Banse anaingia kwa life anamwambia Rachel, enough is enough. Achana, achana na hiyo story. Anamwambia, nakwambia utashuka, shuka, na anamshukisha chini. Banse na ni rafiki yake hivi, wachanda na pete. Rachel hataki kusikia. Watu wenye walimsaidia, watu wenye walimshikilia, hakuna mtu hata anataka kusikia. Saa hizi sasa ametukanwa akafanya mpaka familia ya Otuoma saa hizi, yani wanaomboleza upya. Imagine kuona mtu amehold mazishi ya pili pale. Ati mnakaa chini, yani watu wanakaa chini wanaanza kulia wakisema hey, Otuoma amekufa mara ya pili. Mi hata sijawahi ona hivyo. Lakini guys, ogopeni TikTok. Woi, TikTok is very very toxic guys. TikTok is very very toxic. Kule my friend, unaweza fikiria unatafuta pesa na fame. But let me tell you guys, kule unatoka na stress na depression. Saa hizi Rachel ule Mungu tu amsaidie. But pale anaweza pata depression. Saa hizi tu alimuapologize ya Sidi. Akiapologize kwa Sidi ulikuwa unafikiria alikuwa ameona nini? Akienda kuapologize kwake, ametukanwa na Sidi, ameanikwa, ameambiwa mambo mabaya, ametukanwa na bwanake, Aka apologize. Saa hizi sasa tena ako kwa Diana Rose. Akikosa kujifikiria, ule atapata depression. Na itakuwa mbaya, hata wahi kuja kuheal. Alafu kwanza saa hizi kitu hata yenye inachekesha, unaona Rachel by the way, Mungu basi amembariki na mwili. Kama if she is 42, Mungu amembariki na mwili. Kwa sababu ukiangalia mwili yake, Rachel anakaa 25 years. Lakini ni mzee, watu wangu, nasikia Rachel ni mzee. Lakini nazo filter watu wangu zilikuja kusaidia. Mafilter nazo zinasaidia watu. Zinasaidia, cheni niwaambie. Rachel yani ukimwangalia hivi unaweza fikiria she's 23 na ako 43. 43. So saizi nakwambia ameanikwa. Yani Diana Rose hakuna kitu hajamwambia, but hapo kwa kuguza Otuoma hakufanya vizuri. Saizi familia ya Ezekiel Otuoma, imagine inaingia kwa mtandao, wanaona mtoto wao ana trade tena na alikufa. Na ana trade nini? Ana trade kutukanwa, ana trade ati ataenda amfukue. Imagine saizi in case of anything, hiyo mwili ya Otuoma ifukuliwe. Nani atakuwa blamed? Ni Diana Rose. Diana Rose, nani Rachel Otuoma anatukana na Diana Rose, na Diana Rose hayuko Kenya, ako US. In case ataka kufanya kitu, anaweza mfanyia kitu mbaya na bado abaki kule majuu. Ule saizi akiwa kule majuu hata anaweza lipa mtu amumalize. Na Mungu atabaki kuwa Mungu. Sasa tutasema nini? So mimi hii vita yao imenishinda. Yaani siwezi taka hiyo ujinga. Na ujue Diana Rose alikuwa, unaona hii time ya Ezekiel Otuoma mazishi yake. Hiyo time ya mazishi walikuwa hivi. Diana Rose alikuwa na mobilize watu, kujeni tumchangie Rachel afanyie azike bwanake. Alikuwa anamuadvise, anamwambia Rachel, it's the high time you stay out of the social media. Diana Rose. Nani zilikuwa very very good advice. Alimuadvise vizuri tena sana. Lakini Rachel hakutilia maanani. Na walikosana tu kitu kidogo hivi watu wangu. Unajua walikosana nini? Rachel Otuoma kusema kuwa atakuwa anaenda kumzoom nani Diana Rose.
Venye Diana Rose alikuja kumuongeresha, Rachel Otuoma akamuongeresha vibaya, akamwambia hata hujui bwanako kaburi yake iko wapi. We. Diana Rose sasa akaenda akajifikiria, akakuja akamwambia Rachel, na kuomba kama nilikukosea unisamehe. Akaongea tu vizuri, lakini Rachel hiyo jioni akafungua live, akamtukana Diana Rose, naye Diana Rose akajua sasa it's the high time ni kumalize. Sasa saa hizi ana create mazishi, yani watu wanalia kule, yani ati wanamzika. Hey, Ezekiel Otuoma tena. We, anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache hii Kenya. Mimi hii vita yao imenishida, siezani. Anyway guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.